Sasa yule shadhu msimpimie, lakini mafundisho ya Mtume, kila unapomfanyia mtu jema na kupenda. Alimamu Tajuddini Subki alipokuwa anamtoa mwanawe kwenda kusoma, alimwambia mambo mengi sana. Katika jumla ya maneno hayo alimwambia, wa ahsin ila nnasi tastabid qulubahum fatala stabada linsana ihsanu, wafanyie wema watu utaziteka nyoyo zao. Ukiwafanyia mazuri utaziteka nyoyo zao, watakuwa wako. Kwa nini? Akaalil fatala mastabada linsana ihsanu. Mara nyingi sana wema unamfanya mtu awe mtumwa wako. Kanuni kutoka kwa wasomi wa adabu wanasema alinsanu asiru lhawa, siku zote mwanadamu anakuwa mtumwa wa mambo mazuri. Bwana Mtume Muhammad alitumia nafasi hii ya kuwafanyia wema kuanzia kwenye uso wake, ili mradi wapate kumsikiliza, wapate kumtii. Aliishi nao hivyo. Abu Huraira radhiyallahu anhu, jina lake Abdurrahman ibn Sakhri Dausei. Mzee huyu mara moja alipata kusema katika hadithi iliyopokelewa katika Sahihu al-Bukhari na Muslim, alisema mzee huyu, kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yajlisu baina dhahrai ashabihi fayajiu algharib wala yadri ayyuhum hum hatta yasala. Alikuwa Bwana Mtume akikaa pamoja na masahaba zake, alafu akija mgeni inakuwa hawezi kugundua katika wale huyo mtume mwenyewe ndiye yupi. Yupo huru na watu wake. Akija mgeni ajue ayuhum hum, ayuhum hu, yupi katika wale ndiye mtume, hata yasala, mpaka aulize man huwa rasulullah. Mtume akiishi hivyo na watu wake. Na sisi wanadamu tumeumbwa, mujue lengo la kuumbwa kwetu, lengo la kwanza, inni jailun fil ardi khalifa. Kabla ya ibada la kwanza ni hili, tumeumbwa tupate kuwa viongozi katika dunia. Na kama tumeumbwa ili tuwe viongozi katika dunia, lazima wale tunaowaongoza tuishi nao vizuri. Ukisema uwachecheo wanalia, ukisema uwame mji wanalia. Ya subhana, na ikitokea umefariki ndio hawana amani. Namna wanavyompenda kiongozi wao, angalia namna walivyompenda sahaba shupavu. Qur'ani zimekuja aya nyingi kumuunga mkono yeye. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, kwa mapenzi ya Bwana Mtume, kwa vile alivyoishi nao vizuri, Mtume anafariki mpaka akili zimefyatuka, haamini kama amekufa. Anasema atakaye thubutu kusema Mtume kafa na mkata shingo. Haina maana hakuwa na dini. Yale mapenzi waliokuwa wakiyapata kwa Mtume na malezi, haamini kwamba sasa kweli kad faraka dunia Rasulullah. Man yurabbina, nani anaendelea kutulea? Kiongozi kaa hapo. 159 Ali Imran, twende 159 surati Ali Imran. Yaangalie maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna alivyokuwa akiishi na masahaba. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum.
Allah anamsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ile tabia yake jalil, maisha yake mazuri. Vipi alikuwa akiishi na masahaba zake, vipi alikuwa akiishi na wanafunzi wake. Na wewe mwalimu waishi vipi na wanafunzi wako? Allah anamsifu Bwana Mtume, fabima rahmatin min Allah. Basi hakika ba usababia mazaida litakit, basi hakika ndio hiyo mapo, usiache kitu. Hayo sio maneno ya jombako, maneno ya Mungu. Kila alichokiweka Mungu ndani ya Qur'ani kina kazi, hatubakishi kitu. Fabima rahmatin min Allah, basi kwa hakika kwa sababu ya mapenzi na huruma uliotoka kwa Mola wako Jalla Subhana. Alafu Mola mwenyewe akajisifu kwa sifa ya Rabb, Mola mlezi, mwenye malezi. Na hapa ndio tunapokwama Waislamu wa leo, walimu wa leo, mahodari wa kusomesha, tumeferi kulea. Moja katika sifa za Allah, ukiushika msaafu kwenye sura ya kwanza tu, Allah katangaza sifa ya ulezi, alhamdulillahi rabbi rabbi. Ye Allah sifa yake ni kulea. Ni bora ukose elimu ukapata malezi kulikoni kupata elimu ukakosa nini? Shida. Haya yanayotukuta, wanatukanwa mashehe zetu, wanatukanwa walimu zetu, kwa sababu kuna watu wamesomeshwa elimu wamenyimwa nini? Malezi. Kwa hiyo anaamini kwa kuwa domo linafunika na kufunua, basi ana uhuru wa kusema kila analolitaka. Laisa alyatimu man mata abawahu innama alyatimu yatimu lilmi wal adabi. Yatima wa kweli wa kumuonea huruma sio yule aliyefiliwa na babake na mamake. Innama alyatimu yatimu lilmi wal adabi. Yatima wa kweli mumuonee huruma amefiwa na wazee wake wawili, baba elimu, adabu mama. Ana adabu, ana elimu. Huyo yatima huyo, yeye akikaa katika mimbari anasema lolote chochote, kwa sababu domo lake na kapanda mwenyewe kwenye mimbari. Muangalie Mtume Muhammad aliyeleleka kwa malezi na tabia njema, anawapenda wanafunzi wake, anawapa lugha nzuri wanafunzi wake, anawajenga wanafunzi wake, na Allah anaridhishwa, anamsifu fabima rahmatin min Allah linta lahum, kwa sababu kwa hakika tu ya mapenzi na huruma uliotoka kwa Mola wako ewe Muhammad, linta lahum, uliamua kujishusha. Lahum ajliyatun sababia, Mtume alijishusha lahum, kwa ajili ya hao, kwa ajili ya sisi. Mtume kajishusha kwa ajili yetu. Anapigwa, anatukanwa, anakashifiwa, hakasiriki. Zaidi yake anasema Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Mwenyezi Mungu, wamenipiga, wamenitukana, hawajui thamani yangu na ujio wangu kwao. Ya Rabbi, waongoze hawa wanijue kwamba mimi ni kipenzi kwao, mimi ni tunu kwao, kama mwenyewe alivyosema, ana rahmatun muhudatun, mimi ni tunu niliyotolewa zawadi kwa umma wangu. Sallu ala nabi. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum. Hivi ndivyo alivyoishi Mtume na masahaba. Walau kunta fadhan, laiti weye Muhammad ungalikuwa msusuavu, laiti kuwa Muhammad ungalikuwa dikteta, nimesema nimesema, ghalidha alqalbi, dhaifu wa moyo. Allah tuongoze sote kwa ujumla. Kule kwetu kuna shida, Mheshimiwa Kadhi, kwetu kuna shida. Taniradhi maimamu zangu, mimi nasema tu Kwetu ba kuna shida. Nyama zimechinjwa Maka za mahujaji, zikaletwa kwetu msikitini, tukaletewa mbuzi watano. Udhaifu unaanza kutukuta hapo. Imamu mmoja anachukua mbuzi watatu peke yake, na pengine na friji hana, alafu waumini anapa mbuzi wawili, yani umma wote mbuzi wawili, yeye peke yake mbuzi watatu. Udhaifu. Kiongozi huyu shida, Mungu atuongoze jamani. Lakini Bwana Mtume Muhammad kipenzi wetu, Allah anamtangaza tumjue. Wewe haupo hivyo, ungalikuwa ni dikteta dhaifu wa nafsi, lan faddu min haulik, wote wangekukimbia, huna ungempata. Mtume anasema yeye anakuwa mfano, hawi kama yule shekhe aliyetoka Rufiji enda kwenye shughuli Pemba. Kuna shekhe mmoja alitoka kwetu Ndengerekoni Rufiji, akaenda shughulini Pemba. Walipofika pale bandarini akafanya nyiradi kidogo, Allahu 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 Allah, wakaimba nyiradi zile kidogo, kisha akasimamisha akaanza kutoa mawaidha. Shekhe kutoka Rufiji kwenda Pemba, anasema bwana, hapa Pemba, hapa mji wa watu, tuwe na adabu jamani, kuna wake za watu hapa, hii Pemba hii wake za watu, ala ala jamani, wake za watu jamani. Ja, shekhe mpaka anataka kulia. Wanafunzi, wallah shekhe, tumekuelewa, tutajitunza, tutakuwa na adabu. Shekhe akatia fatiha, wakatoka. Dakika 15 20 nyingi wanasikia mayowe, kamata huyo, piga huyo, kwenda kuangalia shekhe wao kakamatwa na mtu wa mtu. Yule aliyetoka kutoa mawaidha kashakamatwa na mke wa mtu. Mwenye mke kavimba, anasema ili ni msamehe kwa kuwa mmemwombea radhi 500,000. Wanafunzi wanaingia mfukoni, wanachanga, wanalipa pesa, shekhe anachiwa, wanaondoka naye. Kufika mbele anambia shekhe, imekuwaje? Na saha zote ulitunasihi, saa haijafika umekamatwa weye. Shekhe akasema naam, mimi nilikwambieni lakini nyinyi hamkunambia. Shekhe anataka na yeye aambiwe. Lakini Mtume Muhammad kanat af'aluhu tuhaki aqwala, dhaka huwa Rasulullah. Matendo yake yalikuwa yakipractice maneno yake. Nini anasema? Vitendo viko nyuma. Allah tuongoze sote. Angalia namna alivyokuwa akiishi. Alipokuwa Madina kulikuwa na mafedhuli kutoka machakani huko, mabedui wanamsikia kuna mtu anaitwa Muhammad ni mjumbe wa Allah, anatangaza yeye ni mtume. Walipokuja kwenye biashara Madina, mmoja katika wale akasema, nasikia hapo kuna mtu anaitwa Muhammad eti anajifanyia mtu wa Mungu, hivi inawezekanaje? Nipelekeni nikamwone. Akaingia akakaa kwenye zao ya kona kama kule, kamkuta Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa anatoa darsa. Yule kakaa anamsikia, yani yule ndio mtume. Sasa Mungu kwa ufundi wake alivyokuwa akikaa anasikiliza, yule hampendi na akubali maneno ya mtume yalivyokuwa yanaishi maisha ya watu. Yule bwana alikuwa achanganyikiwa. Afu watu wanasema sio mtume kwa maneno yale, bila shaka yule sasa imekwenda maneno yashamkolea. Mungu anataka kufanya lake, anashikwa na haja ndogo. Yule bwana kashashikwa na haja ndogo, huku maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yashakolea. Hadithi kaipokea Imamu Bukhari na Muslim, hadithi muttafaqun alayh. Kisa hiki tena nakumbuka hata kwenye Riyadhus Salihin kipo. Yule bwana akaona nikitoka nje kwenda kujisaidia maneno yale matamu nitayakosa. Kanyanyuka, kageuka ukutani, kateremsha zipu, akashusha vitu pwa pwa. Maswahaba unafunyana, jamaa linakojoa lile. Hadithi yasema Faqama nnasu liyaqau fihi, watu wakaripuka kwa kutaka kumvamia. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi, msikilize, msome Mtume alivyokuwa akiishi na watu wake. Mtume akamwambia, "Dauhu, mwacheni ajisaidie mpaka amalize. Wa ahriqu ala baulihi sajlan min ma'in au dhanuban min ma, akimaliza chukueni debe la maji ama ndoo ya maji mukamwagie pale. Unajua hikma za Bwana Mtume Muhammad? Maana yake ni kwamba yule mungelienda kumtia makwaju angeshikilia chombo chake msikiti mzima. Kwa hiyo badala ya kusafisha kona mngesafisha, na pengine na nyie mungeroa makojo, maki angetembea yala wewe mnampiga anazunguka nayo, ingekuwa kama mashi maulidini. Lakini Mtume kwa busara zake sema mwacheni amalize, kisha chukueni jaba ndoo mukamwagie, mmemaliza. Akawaambiaje? Fa innama buithtum muyassirina walam tubathu muassirina, ninyi mmeletwa mkawa masahaba kwangu muwe wepesi katika kufundisha dini, hamukuletwa nyinyi ndiwe muwe shida na vikwazo. Huyo ndiyo Mtume Muhammad. Sisi tupoje? Anakuja mtu kavimba jicho, anasema hatukubali hapa. Huyo anayesema kavimba hivyo hatukubali, mkewe aswali. Busara zinahitajika. Muangalie Bwana Mtume Muhammad kurudisha katika laqad radiyallahu anil mu'minin, pale masahaba walipochukua ahadi kwa Bwana Mtume. Mtume sallallahu alayhi wasallam alinuia kwenda kufanya umra. Aliponuia kwenda kufanya umra, akatoka masahaba zake wanafika katika eneo jirani jirani na Hudaibia. Kuna wambea wamepeleka taarifa Maka kwa Makuraishi, jamaa na kuja kufanya uvamizi kutoka Madina. Makuraishi wakakusanyika wakafanya vikao kwamba anakuja kutuvamia, kabla hajatuvamia tummalize. Walipofika pale, Mtume anamtuma mkwewe, mwanafunzi wake ndiye sahaba Sayyiduna Uthman ibn Affan Dhunnurain, nenda kwa Makuraishi kawafahamishe lengo letu kwamba sisi tumekuja kwa nia njema, jina mu'tamirina, tumekuja kufanya umra tu na tunaomba habari za vita zisite, tumekuja kumwabudu Allah. Wale kule alipofika Saidina Uthmani wakamweka chini ili wao wafanye vikao. Wengine wanakubaliana na taarifa kwamba huyo kaja kivita, wengine hapana, hebu tumsikilize mjumbe aliyetumwa. Saidina Uthmani akachelewa kupeleka majibu. Mtihani unakuja. Wale kuna watu wamepenyeza taarifa kwamba mtume kaja kwa ubaya, alafu wakatoka wengine wanakwenda kupeleka taarifa kwa mtume. Kona zote mbili pakavurugika. Sahaba wako Uthmani kashanyongwa kafa, kule kimenuka na huku kimenuka, vijana wanasema kimeumana. Mtume Muhammad anawaita masahaba, yeye ndiyo Rasulullah, lakini akawaita masahaba, anawasikiliza nini ushauri wao. Kwenye 159 kule Ali Imrani tulikosoma fabima rahmatin min Allah, mbele utakuta agizo la Mungu la pili, washawirhum fil amri, kaa nao vikao, mufanye discussion, mushauriane katika jambo lenu ambalo liwewakabili. Shaurianeni, sio kwa sababu wewe mtume basi nimesema nimesema. Kae vikao mjadili. Mtume anawaita masahaba, Kuna taarifa imekuja kwamba Uthman ibn Affan tuliyemtuma kwenda kupeleka taarifa kwa Makuraishi kwamba sisi hatukuja kivita, tumekuja kwa ajili ya umra. Uthmani, taarifa imekuja ya chini chini kwamba ameuawa. Anawauliza masahaba, nini maoni yenu? Wapo walioanguka kwa kupoteza fahamu. Kauawa Saidna Uthman. Wapo waliyevurugwa akili, wapo waliopiga mayowe wakisema haturudi nyuma, tunaomba ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuungane tupambane nao, hawezi kutuulia ndugu yetu kipenzi. Mtume akawakusanya masahaba mmoja baada ya mwingine, akitoa kalimatu shahada na akichukua ahadi mbele ya Mtume mpaka walipomalizika wote. Mtume akauchukua mkono wake wa kulia akaweka juu ya mkono wa kushoto, akasema mkono wangu wa kulia unawakilisha mkono wa Uthman ibn Affan, naye nachukua ahadi mimi kwa niaba yake. Wanamaliza punde inakuja taarifa, anatumwa mtu aje wakae kikao kule. Taarifa ishakwenda, jamani, washajipanga, washahamaki, wanakuja kupigana. Mwenyezi Mungu kashapenyeza woga katika nyoyo zao, wamechanganyikiwa. Wakampeleka mjumbe, nenda ukakae naye, kapange naye, wekeni taratibu moja mbili tatu. Hakuna vita, tumekubali, tumekubali. Wenyewe wamenywea, wamefyata. Unadhani kabla hatujaendelea, kwa nini walifyata wale? Kwa sababu wale wote walikuwa chini ya maelekezo ya kiongozi huyo mmoja. Waislamu wa leo tunafeli, kila mtu ana kiongozi wake, hatuwezi kutoboa. Wale wana kiongozi wao, kikundi chao ndio huyo huyo, akisema mwingine haeleweki. Sasa shida hii ndio hapa tulipofika. Wanasema wazee wa Swahili, miruzi mingi hupoteza mbwa. Kila mtu naye kiongozi. Shekhe, Tanzania sasa hivi, niseme duniani kwa jumla, kuna fatua huku, kila mmoja na fatua zake na hakuna mwenye woga. Wale walishinda kwa sababu walimkubali, wakamweka mbele Bwana Mtume Muhammad. Hivi ndivyo walivyokuwa wakiishi katika mikataba ile waliokubaliana. Kuna mambo yaliwahuzunisha Waislamu, ikiwemo kila aliyetoka katika kundi la Waislamu akaamua kwenda kuungana na washirikina Makuraishi, Waislamu waridhike, wamuache na hatorejeshwa kwa Waislamu. Lakini aliyetoka kwa washirikina Makuraishi akaja kuungana na Waislamu asibakishwe, arudishwe alikotoka. Ubaguzi huu inakuwaje? Lakini lingine liliwahuzunisha, lingine lililowahuzunisha kwamba mwaka huu geukeni hapa hapa Hudaibia, hamuingii Maka, rudini mlikotoka. Masahaba walihuzunika wakachanganyikiwa, kwa hiyo ndio hakuna umra. Mtume baada mikataba anawaambia masahaba, chinjeni, nyoeni, turudi. Wanamtazama Mtume kama aya inavyosema, watarahum yanzuruna ilaika wa hum la yubsiruna, utaona wanakutazama lakini hawakuoni. Una mtu kama ananitazama kumbe hakuoni. Mtume anaambia haya, nyanyukeni, chinjeni na mnyoe. Wanamtazama. Angalia muamala wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kavurugu alichokifanya, alianza kwa wale waliowekewa skrini nje, Alikwenda katika hema la mama yetu Ummu Salama, mkewe. Kaingia kwenye hema, Mtume kavurugwa. Mama anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, malaka ya Rasulallah, una nini ewe mjumbe wa Allah? Anamsimulia, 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 kisha anamwambia, niliwaambia wanyanyuke, wachinje, wanyoe, turudi, hakuna aliyetekeleza. Mama anatabasamu. Sahaba mwanamke na ni mkewe, sisi wake zetu tunawachukuliaje? Ummu Salama anamwambia, unataka watu wako watekeleze? Na mwanambia, rudi kaanze wewe kuchinja kunyoa. Mtume kapata faraja, kapewa faraja na mkewe. Akarudi kwenye jiwe, anamwita kinyozi. Masahaba walipomuona Mtume ananyoa, wote kila mmoja alivamia kumtafuta kinyozi, weka mambo kwa kuchinja. Safiyur Rahman Mubarakfuri, mwandishi wa Ar-Rahiqul Makhtum na Raudhatul Anwar, vitabu vya historia, anasema wakadu yaqtatiluna min istiham, ilikaribia masahaba kuuana kwa ule msongamano. Mtume ananyoa, si tunangoja nini? Lakini ushauri alipata kutoka kwa nani? Kwa mkewe. Washirikisheni wake zenu kwenye mambo yenu. Bwana Mtume Muhammad mara moja aliwaambia, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni yule aliye mstari wa mbele katika kusaidia na kuongoza familia yake, kuanzia mkewe na wanawe. Nami nimewapiku nyote, niko mstari wa mbele katika kujali na kusaidia familia yangu na mke wangu. Familia yako umeiweka namna gani? Na wale ni katika masahaba. Hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiishi nao, mpaka mara moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jumla ya hutuba zake aliwatahadharisha, aliwaambia maneno haya: almu'minu ya'lafu wa yu'lafu wala khaira fi man la ya'lafu wala yu'lafu. Almu'min, wasomi wa grama aliyakamaliyo, muumini wa kweli, muumini wa sawasawa, ya'lafu wa yu'lafu. Muumini wa sawasawa anazoea wenzake, lakini pia na yeye anafungua mlango wenzake wamzoee. Awe na elimu, awe na cheo, awe na mali, atakavyokuwa kama Muislamu wa kweli, yalaf, anazoea watu. Sio kwa sababu wewe shehe basi tena hutaki kusalimia watu, watu wakusalimie wewe. Ukifika mahala umetuna namna hii, njooni munisalimie, mimi nimekuja. Ala, Sheikh Ngwali kanyanyuka, nimeona na kadhi, badala ya sisi kwenda kumpapania eti anatufuata sisi. Subhanallah, Mungu atuongoze zaidi na zaidi kiongozi wetu. Hivi ndivyo alivyokuwa akiishi Bwana Mtume, na hivi ndivyo Mtume kaishi na masahaba, na akawaambia almu'minu ya'lafu wa yu'lafu, Muislamu wa kweli huzoea wenziwe, lakini pia hufungua mlango watu wamzoee. Kisha akasema wala khaira fi man la ya'lafu wala yu'lafu, hana kheri, hana faida Muislamu ambaye hataki kuzoea wenziwe na wala hataki azoeleke. Kuna watu wana pesa, unaamini ukiwazoea tu unawaomba pesa zao. Yani hao hawataki kuzoeleka, kuuliza na mapesa. Ya subhana, watu adabu wanasema al-insanu la yastaghni an ghairi, muungwana mwanadamu hawezi kuishi kwa kujitenga na watu peke yake. Kuwa utakavyokuwa, hata rais lazima awe na watu. Anahitaji mabodigadi, anahitaji dereva, anahitaji hivi. Haya wenzangu, mimi weye unaekaa kibanda maiti na hela zako hutaki kuzoea watu. Ikitokea umekwenda mahala gari limezimika, Unafanyaje? Watu wanasema ehe, ndio yule. Acha ufedhuli. Ngoja niwapeni kisa kidogo. Pale kwetu mimi nakaa Tandika Azimio, palitokea kisa cha hakika. Kwenye hiyo nyumba kulikuwa na kijana wangu amepanga, kwa maana mwanafunzi wangu. Siku ya pili kaja darasani, ananipa kisa hiki. Kuna bwana mmoja ana vijisenti senti, amepanga kwenye ile nyumba upande mmoja wote, lakini mule ndani ana masabufa sijui madubu gani, akiweka mziki anafungulia mpaka namba 9, na mwenye nyumba hasemi jambo, kwa sababu anaifungulia hivyo nani? Mwenye pesa. Wapangaji wengine kama mmenuna, ameni. Manake nkipatwa na shida huyu ananipa pesa na wala hasemi kata kwenye kodi, na muondoshaji mpangaji kama huyo? Basi mara moja chumba cha tatu kuna kijana fundi mahonda karudi siku hiyo, hali yake mahmum, sio barabara na kichwa kinamsumbua. Yule bwana kama kawaida yake, siku kafungulia mziki na mnajua mziki ukikolea unadunda kama ardhi unaisikia. Yule bwana hali yake si nzuri, kamtuma mkewe, nenda kamuombe kidogo leo apunguze. Basi yule bwana anasema kila mmoja na chumba chake. Kanyanyuka mwenye, tafadhali na kuomba basi walau leo sio hali yangu si nzuri, kila mmoja na chumba chake. Yule bwana akavumilia. Imekwenda imepita siku, miezi, yule bwana mzee wa mziki kaja, mama yake mzazi anaumwa kweli kweli. Katika jumla ya maradhi alionayo mama, pressure. Wa anna alqisasa haqqun. Fundi mahora kaja na Yamaha imetobolewa exhaust, kaweka sting room, katulia. Saa 3 plus anaanza kufanya rekebisho pikipiki, mara kaifyatua papa papa, bwana mama anapaparika. Yule bwana kaenda kabisha hodi, bwana tafadhali bwana, sasa kwa nini si una gereji si ukafanya? Sema kila mmoja na chumba chake. Waarabu wanasema man gharbala nasa nakhaluhu, mtu akiwachuja wenzie zake watampeta. Ndio man gharbala nasa nakhaluhu, kiwachuja wenzio kama nazi, wenzio watakupeta kama mchele. Wa alqisasu haqu. Bwana akashughulika na pia nenda kila mmoja na chumba chake mjomba. Aliendelea yule bwana mpaka anapiga magoti, akamwambia pikipiki nzima nilikuwa nataka nikufundishe, shika adabu yako kwa visenti vyako. Yule bwana toka siku hiyo akifungulia mziki wake mwisho namba 2. Almu'minu yalafu wa yu'lafu, Muislamu wa kweli huzoea wenziwe na ikesha naye akafungua mlango watu wamzoe, sio kwa sababu ya cheo chako, sio kwa sababu ya ushehe wako wa mapesa yako, hujali watu. Utakuja ufiliwe na ndugu yako, manake kuna watu wana tabia kwenye misiba, akienda anatoa 5,000 anaondoka, kila siku yuko bize, hashiriki maziko. We bwana we, we bwana we, wannasu fi qismi lmaniyati bainahum kazar'i minhu khaimun wa hasudu. Alimamu Shaukani alipokuwa akizungumzia kullu nafsin dhaiqatul maut, akaja akasema wannasu fi qismi maniyati bainahum, watu katika mgao wapo katika mgao wa kifo kati yao, tupo foleni kwa mwenye mgao wa minhu qaimun wa kazar'i minhu qaimun wa hasudu. Kama unavyoona mazao, utakwenda mahala utaona mpunga watu washavuna, kungine ndio kwanza unaanza kuchipua. Kwa hiyo ilikuwa we huendi kwenye maziko ya watu, itafika wakati utaondokewa wewe na watu watakuwa bize. Mamako atabeba jeneza, mwanao atachimba kaburi, mkeo mtagawana wenyewe. Shiriki mambo ya watu.
Acha kujitia ujuba kwa pesa zako, haya ni maisha tu. Mtume Muhammad aliishi na watu hivyo. Mara moja tunaambiwa walikuwa mahala akachinjwa ngamia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia kila mmoja akasimame nafasi yake, tushiriki kuandaa nyama choma. Tunajua bwana Wazanzibari tunapopenda nyama choma, si ndio tunakutana kule? Unajua tunakutana kule. Mtume alisema kila mmoja akae pande wao. Kuna watu walisema mimi nitasimama kwenye kuchuna, mwingine mie kwenye kukatakata, mwingine mie nitaandaa hilo jiko, mwingine mie nita. Mtume akasema mimi natafuta kuni. Aliishi nao. Sallu ala nabi. Tushirikiane. Kuna tatizo, feni imeharibika, shekhe imiza watu kuchangia. Wewe toa, we tafuta mfadhili, kila mmoja afanye, kila mmoja afanye ili Uislamu uende mbele na jamii iende mbele. Mtume aliishi hivyo na masahaba zake, aliwajali, aliwathamini, alishirikiana nao, hakuwabeza kuwafanya chochote. Mtume alikuwa anaangalia yale malezi, vipi ataweka pale ambako Allah subhanahu wa ta'ala anaridhia. 128 itumalizie mazungumzo yetu. Na mimi ni muda wa Aisha, eh? Wacha tumalize mazungumzo yetu kwenye aya nambari 128 surati Tauba. Huyo ndio Mtume Muhammad. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Ya subhana, huyo ndio Mtume Muhammad. Lazima tutanue. Yani ukijiona we Muislamu kiongozi wako Mtume Muhammad, anua, we una bonge la kiongozi. Mungu mwenyewe ana appreciate katika hilo. Sikilize, Mungu anamzungumza huyu jamaa, kaishi vipi na masahaba, anawaambia kama alivyosema kule, laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Kwa rasti, laqad jaakum rasulun min anfusikum, wallahi kwa hakika ameshawajilieni nyinyi mtume wa aina yake. Katumia nakira na nakira hii rasulun, akusema ar-rasul. Tanwini hii inaitwa tanwinu ta'dhim wa tafkhim. Amejikujilieni mtume wa aina yake. Tena mtume mwenyewe min anfusikum, anatokana na ninyi wenyewe. Sifa ya mtume huyo, anaishi vipi na watu? Azizun alaihi ma anitum. Moja, shida kubwa upande wake, kila lile ambalo ninyi la wasumbua, basi yeye maradufu. Ikiwa mnateseka mnaumia na umaskini, basi mtume anaumia zaidi. Ikiwa mnateseka katika mji wenu pameingia maradhi, basi mtume anaumwa zaidi. Twajua mpaka mtume aliingiza kunuti, yeye hakupatwa na maradhi, lakini alikuwa akiwaonea huruma watu wanaoumwa, akatia kunuti katika swala tano zote, Allah aondoshe maradhi kwa watu wake. Azizun alaihi ma anittum, ni dhiki kubwa upande wake kwenye kila kile ambacho ninyi cha kusumbueni. Tena harisun alaikum, ijazun bilhadfi ay harisun ala hidayatikum. Tena anapupa si ya kawaida kuhakikisha ninyi mnakaa katika mstari wa sawasawa. Mtume anahangaika kwa dua na kila kitu, anatamani. Shehe wewe, wanafunzi wanakuja saa 12 asubuhi, wanatoka ndani saa 4. Yani wala hujali kwamba wale wenzio wameacha shughuli zao wamekuja kusoma.
Njooni saa 12 baada swalati subhi tutasoma. Saa unatoka taratibu, mara ukifika kitako umesahau kuchana ndevu, unarudi tena ndani. Darasa linaanza saa 6, saa kasoro limeisha, masaa 5 wamekaa. Mtume Muhammad alikuwa na hima, na wewe mwalimu kuwa na hima. Umeletewa watoto kuhakikisha watoto hawa wanajua Qur'ani, wasomeshe. Sio unatia tia story tu unasubiri mialiko ya ulidi mkapige madufu na kutunzwa. Somesha watoto. Mtume Muhammad ndivyo alivyokuwa. Hatuna madufu zisipigwe, watu wasinielewe vibaya. Ingekuwa mada ndiyo hiyo nilizungumza dufu, lakini mada siyo hiyo. Lakini nazungumzia kiongozi uwe na pupa kama alivyokuwa Mtume kwa masahaba. Harisun alaikum ay harisun ala hidayatikum. Mtume alikuwa na pupa kuhakikisha masahaba wanafaulu, wanaongozeka. Akibiduka unamkutaje? Bilmu'minina raufur rahim. Hasri wanaita watu wa balagha, ay raufun rahim bilmu'minin, taqdimun ma haquhu ta'khir, alhasr walqasr ma'an. Kwa waumini hasa unamkuta Mtume ana sifa kumi. Anapokuwa na Waislamu Mtume ana sifa mbili kuu. Raufun ni mpole kweli kweli, sigha ya mubalagha hiyo, raufun ala wazni faul. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mpole kweli kweli akiwa na Waislamu. Tena hii mubalagha ala wazni fa'il, mwingi wa huruma. Mwalimu unawahurumia watoto. Itafika wakati watoto hawa watabanwa na skuli masekondari. Sasa hivi unapokuwa nao, tumia fursa kuwasomesha. Mtoto yuko madrasa mwaka wa 5 hajafuta alama ya 10. Upo sura gani? Najikalia tu. Mwaka wa 4 najikalia tu. Mwalimu, wahurumie watoto. Jipinde kuhakikisha watoto wanasoma Qur'ani, ile Qur'an aliyoisema Bwana Mtume, man arada an yaqra al-Qur'ana ratban kama nazala falyaqra qira'ata ibn Ummi Abd. Kila anayetamani aisome Qur'ani mbichi tamu inavutia, asome kama anavyosoma Abdullah ibn Mas'ud. Tuwasikie watoto kama tulivyomsikia kijana aliyesoma Qur'an. Mashaallah, unatamani asimalize kwa raha ya Qur'ani. Qur'ani bwana haichukizi. Ukiona hivyo nyimbo za daku hizo. Qur'ani shekhe, hata yule ambaye Allah hakumtunuku kwenda madrasa, akiwa nyuma yako anasali, ukisoma Qur'ani vizuri, wallahi anapata raha. Kweli si kweli? Na Qur'ani ukivurunda shekhe, hata asiyejua anajua au jamaa sasa anapotufanyia sivyo, anatafuta ngoma si ngoma sijui nini, a'udhu billahi minash shaitani. We Shekhe, Qur'ani ukiisoma vizuri inavutia. Allahu nazzala ahsana alhadithi kitaban mutashabihan thaniyi takshairu minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. Allah anasema hivyo. Mwenyezi Mungu ametemsha stori tamu kuliko stori zote. Nacho ni hiki kitabu cha Qur'ani. Kitabu hiki kikisomwa, takshairu minhu juludu alladhina yakhshawna, usisimuka ngozi za watu ambao wanaumu. Yani Qur'ani ukiisoma hata kama mtu ajui anasisimka, anasikia raha. Wewe ukijiona moja katika kipimo cha imani, Qur'ani inasomwa na imamu vizuri, sio mzee wala umwi, anasoma la miakuni, unaona ndefu, jua dalili wewe sio Muislamu, unaenda motoni. Kama sijaeleweka narudia. Wewe sio mzee na wala hauumwi, imamu anasoma hata lam yakuni, unaona ndefu, tena anasoma vizuri. Sasa huyu imamu ina maana wala asri hajaiona au? Jua wewe sio muumini. Shekhe, Qur'ani inatia raha shekhe, wewe unakasirika wapi? Sasa Bwana Mtume Muhammad akiwa Waislamu anakuwa mpole wa kupitiliza, anakuwa mwingi wa huruma. Na kwa maelezo haya, mmoja katika masahaba wa Bwana Mtume aliyasema maneno ambayo ndio ninafunga kwenye aya hii niliyasema mwanzoni, naye ni Hassan ibn Thabiti alisema, wama faqada almaduna mithla Muhammadin Wala mithluhu hatta alqiyamati yufqadu. Nabiyun atana ba'da ya'sin wa fatratin min ar-rusuli wal awthanu fil ardi tu'badu. Fa'amsa sirajan mustaniran wa hadiya yaluhu kama laha as-saqilu muhannadu. Fa'andharana naran wa bashara jannatan wa 'allamana al-islama fallaha nahmadu. Lakal khalqu wan na'ma'u wal amru kulluhu fa iyyaka nastahdi wa iyyaka na'budu. Ta'alaita rabban nasi an qawli madaa siwaka ilahan anta a'la wa amjadu. Sallu ala nabi. Huyo ndio Mtume Muhammad anaelezwa na masahaba wenyewe. Wama faqada almaduna mithla Muhammad, ma zaidatun liakidi madhmuni aljumla, ay waqad ifqada almaduna mithla Muhammadin. Kwa hakika nyumati zote zilizopita za Mtume Nuhu, Musa, nani wote kwa hakika walimkosa kiongozi bora kama tuliyempata sisi Mtume Muhammad. Hakuna umma ulipata kiongozi bora mfano wake. Wala mithluhu hatta alqiyamati yufqad, na ataendelea kukosekana kiongozi bora mpaka kiyama kisimama, hatopatikana kiongozi mfano wake. Yupi huyo? Nabiyun atana ba'da yasin wa fatrati, naye ni Mtume Muhammad aliyetujilia sisi baada ya kitambo kirefu cha kuondoka Mtume Isa na ukame wa tauhidi katika dunia. Wal awthanu fil ardi tu'badu, hali ya kuwa inaabudiwa masanamu katika dunia. Fa amsa siraja mustaniran wa hadia, Mtume alipokuja sasa, yeye akawa ndiye taa mwenye kuangazia watu, lakini pia akawa ndiyo kiongozi. Ya ayuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Fa amsa sirajan mustaniran wa hadiya yaluhu kama laha saqilu muhannadu. Enzi zile Mtume anawaka na meremeta kama unavyomeremeta upanga uliotengenezwa India. Kwa wakati ule hakuna upanga unaong'aa kama wa India. Faandharana nara, akaanza kututahadharisha na machafu ambayo yatasababisha sisi kuingia motoni. Wabashara jannatan, na akatupa ishara kwa kutenda mema tutapata pepo. Waallamana alislama, na akatufundisha sheria za Uislamu. Fallaha nahmadu, Allah peke yake twamhimidi kwa hilo, kutuletea kiongozi mfano wa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hofia kwa sababu wanasema mara nyingi hii maiki tamu kuliko koni ya bahari. Tukiendekeza maiki tutafika saa 4. Na bahati nzuri mimi katika tabia zangu huwa siandai mada. Mimi ninachukua mada tenda pale pale ninapokaa, vitu vinakuja hapo hapo. Nilikuwa ninamuuliza Sheikh Muhammad, tupo kwenye gari tunatoka hivi, mada nini vile, ili mradi nifikirie cha kusema. Na hayajaisha maisha ya Mtume na masahaba kwenye kichwa changu. Mavipi, twendeni mpaka alfajiri. Tatizo lake hamjaaga.